Baada ya shirikisho la soka nchini TFF kukumbwa na deni lililotokana na malimbikizo ya kodi ikiwemo ya malipo ya makocha wa timu ya taifa, wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa zamani wa shirikisho hilo wamejitokeza na kueleza kwa kina nafasi ya TFF katika kulikabili deni hilo. Masud Lihenye anatusimulia zaidi.
TFF inadaiwa na TRA kiasi cha shilingi bilioni 1.6 pamoja na madai ya kutolipa kodi ya mchezo kati ya Tanzania na Brazil ambao ulikuwa ni mchezo wa kirafiki wa kujiandaa na fainali za kombe la dunia zilizofanyika Afrika Kusini mwaka 2010. Kuhusiana na tukio hili nimefanya mazungumzo na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa TFF Angetile Osiah kutokana na madai haya.
Ili swala tulilikuta kwanza la mishahara ya makochi, ni kwamba TRA wanadai kwamba mwajiri ndo anawajibika kulipa pay as you earn. Lakini sasa ukiangalia kwa ule mkataba ni kweli TFF ndio mwajiri, lakini ndani ya ule mkataba unaandika kwamba mshahara atalipwa na serikali, na kwa maana hiyo kama unaifuata sheria ya kodi, article 81 inasema a resident employer who pays the salary, so employer who pays the salary, kwa sababu anayelipa mshahara ndio anaweza kuwithhold ile pay as you earn na kuilipa serikali.
Umezungumzia kipindi chenu wakati mko katika uongozi. Sasa kuna hii kashfa ambayo imetokea juzi kuwa TFF inaonekana kabisa walikuwa hawalipi kodi TRA. Wewe kama ulikuwa kiongozi ambaye ulikuwa mwenye dhamana katika taasisi kubwa ya michezo hapa nchini, hili unalitazamaje?
Kwa kweli kuna kitu kama kujisahau. Wakati ule sisi walikuja TRA wakafanya ukaguzi, special audit wakaifanya pale, na wakagundua kwamba kulikuwa kuna malipo mengi, allowances nyingi zilikuwa zinalipwa ambazo hazikatwi kodi kama sheria inavyotaka. Kwa hiyo tukapigwa fine ile. Then from hapo allowances zote zilizokuwa zinalipwa zilikuwa zinakatwa kodi. Naona sasa nahisi kwamba hicho kitu hakifanyiki sasa hivi. Malipo mengi yanafanyika lakini kodi haizingatiwi.
Lakini Said El Maamry ambaye ni mjumbe wa kudumu wa CAF na pia aliwahi kuongoza shirikisho hilo enzi zake likiitwa FAT anazungumzia swala hili.
Kwa mfano Maximo alikuwa ameletwa na Mheshimiwa Kikwete, na Mheshimiwa Kikwete ndio alikuwa amefanya mpango kwamba mshahara alikuwa analipwa na serikali. Kwa hiyo makato wangeliyafanya wao serikali, sio waifanye waje waisukumie TFF. Kama ulikuwa mkataba kwamba serikali itamlipa mshahara lakini masurufu ya kodi yatalipwa na TFF, hapo ingekuwa ni wajibu wa TFF. Kwa hiyo sasa lililopo ni kwa hii nyuma kutizama ule mkataba na TFF ulikuwa ni namna gani, au mkataba na serikali ulikuwa namna gani, kwa sababu serikali ina wataalamu wengi na inawaleta nchini na wengi wanalipa kodi zao. Hatujasikia sisi wizara zimefungiwa kwa sababu wataalamu wao wameshindwa kulipa kodi. Kwa hiyo jambo la kujua ni kwamba TFF haipo juu ya sheria. TFF inastahiki na yenyewe kushiriki katika kutekeleza sheria za Tanzania zilivyo na zinavyotaka.